Vipi kuhusiana na maandamano kwa Mtanzania wa kawaida? Unaona kwako ni haki ama sio haki?
Kuandamana. Kuandamana ni haki ya katiba, lakini pia tunapotaka kuandamana kuna sheria zinabidi zifuate. Kwa sababu tunapotaka kuandamana lazima tukaombe kibali kutoka serikalini. Kwa hiyo serikali ndio tunamtegemea, ndio muhimili wetu. Kwa hiyo yeye alipoamua kusema tuandamane, tuna haki ya kuandamana, lakini yeye anaposema tusiandamane, tunabidi tuisikilize serikali kwa sababu serikali ndo nguzo yetu.
Mimi naona kwa swala la maandamano ni sawa, kwa sababu watu wanataka wajue haki zao za msingi, nini kinaendelea hapo katikati.
Mimi naona kwa sababu serikali imekataza, kuna sababu ya kutokufanya, kwa sababu serikali ndio kila kitu, sababu huwezi kubishana na serikali.
Swala la maandamano ni kwa sisi wa Tanzania ni sawa kuandamana, lakini kuandamana kwenyewe tunatakiwa kwanza tupewe uhuru wa kuandamana. Tupewe ulinzi wa kuandamana ili serikali wajue kwamba tunataka nini.
Yaani ni uhaini kabisa, haifai kabisa, kwa sababu muda huu ni muda wa kazi na siasa umeshaisha.
Maandamano ni haki ya mwananchi kuandamana. Kinachotakiwa serikali iwape ulinzi wananchi waandamane, serikali isikilize matakwa ya wananchi.
Kwa kweli mimi siungi mkono, kwa sababu kwanza swala lenyewe hilo la wanalodai tayari lipo mahakamani tayari. Sasa kitu kishafika mahakamani kudai haki hizo hizo, maandamano ya nini tena?
Kuhusu maandamano ni jambo kwa wananchi ni halali.
Lakini wengine wanadai kwamba endapo maandamano yatatokea yataharibu amani nzima ya Tanzania. Hili ni kweli?
Hapana, sio kweli. Kinachotakiwa serikali tu iwape ulinzi waandamane, iwasikilize wananchi wao wanataka nini.
Amani haitoharibika kwa sababu kila mtu endapo yakiwekwa wazi hayo maandamano, kila mtu atajua nini kinachoendelea.
Yataleta machafuko iwapo polisi wataingilia, wataamua kuwapiga watu, lakini wakiwaachia haitakuwepo shida yoyote.
Kwa hiyo kwanza serikali inatakiwa kwanza iangalie, je, hayo maandamano ni amani? Kama ni amani wanaruhusiwa.